Wadigwan Amplifier Clouds FM ndo hii hapa live unaisikiliza, tunaishi na wewe vile inavyopaswa kuwa. Frida Amani, Millard Ayo, Yahaya Njenge, ready kabisa kwa ajili ya ukurasa wa tatu.
Yeah. Yeah.
Naam.
Yeah.
Yahya Njenge.
E bwana, wahenga wa Kiswahili waliwahi kusema kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Yeah. Ehe.
Huo ni usemi ambao una miaka na miaka hapa duniani
Kwa wahenga wa Kiswahili.
Naam.
kwa wahenga wa Kiswahili.
Eh.
Sasa kama kuna mtu alikuwa
Ah, wazungu hawajui hiyo.
sidhani kama wanaijua.
Mchezo.
Sasa kama kuna mtu alikuwa anastaajabu yaliyotokea Jumamosi pale Benjamin Mkapa ya Yanga kwenda uwanjani alafu Simba hakutokea.
Yeah. Yeah.
Leo kule nchini Misri inatakiwa kupigwa mechi ya Cairo Derby.
Ehe.
Zamalek akiwa nyumbani anacheza dhidi ya Al Ahly, lakini taarifa zilizopo ni kwamba Al Ahly wamegomea mchezo huo.
Eh. Oh.
Na sababu ya kugomea ni kwamba kuna ripoti zinadai kwamba mchezo huo utachezeshwa na waamuzi kutoka ndani ya Misri.
Eh.
Lakini kanuni ya ligi kuu ya Misri imeshabainisha wazi kabisa kwamba mechi zinazoihusisha hii Cairo Derby, Zamalek na Al Ahly, zinatakiwa kuchezeshwa na waamuzi kutoka nje ya Egypt, nje ya bara la Afrika.
Mm. Okay.
Sasa kanuni hiyo maana yake bodi ya ligi na chama cha mpira wao ndio wamevunja hiyo kanuni. Kwa hiyo Al Ahly wametoa taarifa rasmi kama hapata patikana waamuzi kutoka nje, wao hawatopeleka timu leo uwanjani.
Eh.
Mechi ni saa 4:30 za usiku. Kwa hiyo hiyo ni ripoti ambayo iko hivyo. Lakini wakati Al Ahly wao wanashinikiza kutekelezwa kwa kanuni hiyo ya waamuzi kutoka nje wapatikane, wameibuka pia klabu ya Pyramids.
Eh. Eh. Eh.
Manake ukizungumzia Pyramids kwenye ligi ya Egypt ni sawasawa na Azam labda kwenye ligi ya Tanzania.
Okay.
Kuna Simba, Yanga alafu Azam.
Namba 3 fulani.
Yes, kwa hiyo kule kuna Al Ahly, Zamalek alafu Pyramids. Sasa Pyramids nao wameibuka wanasema na wao pia wameomba chama cha mpira na bodi ya ligi yao ipitishe utaratibu wa mechi inayohusisha Pyramids na Zamalek, Pyramids na Al Ahly pia zichezeshwe na waamuzi kutoka nje ya Egypt.
Eh. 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 Eh.
Wanaamini kuna haki na wao wanazikosa kwa mechi hizo kuchezeshwa na waamuzi wa ndani, haki ambazo zinawafanya washindwe kutimiza lengo lao la kutoa ubingwa wao wa kwanza wa ligi kuu ya soka nchini Misri. Kwa hiyo ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Benjamin Mkapa yametokea ya mnyama kutotokea uwanjani na mchezo ukapelekwa mbele.
Eh bana.
Kwa hiyo ni possible kabisa mechi ya saa 4:30 usiku wa leo Zamalek na Al Ahly, kuna uwezekano mkubwa naye ukasikia imepelekwa mbele.
Eh.
Ni hayo tu kwenye ukurasa namba 3.
Ah. Kwa hiyo wanataka watu wa nje.
Wanataka watu wa nje kwa sababu ni kanuni ambayo walishaipitisha wao.
Ilionekana kwani watu wa ndani walikuwa wanamlungula sana au?
Unajua kuna ukweli mmoja ambao ni dhahiri ambao hata kwetu hapa upo.
Eh.
Tunakubaliana kwamba kukiwa kuna timu mbili kubwa ambazo zimedumu kwa muda mrefu kwenye ubora, maana yake nchi inakuwa kama imepasuka mara mbili.
Eh.
Mtu kama sio shabiki wa Simba basi ni wa Yanga.
Yeah.
The same kwa Egypt, kama sio shabiki wa Zamalek basi ni wa Al Ahly.
Eh.
Kwa hiyo wakati mwingine hata kwa waamuzi hiyo kitu ipo, ili kupunguza ile conflict of interest ambayo mwamuzi anaweza kuipata kwenye kuchezesha mechi hiyo.
Eh. Mm.
Wakati mwingine ni busara kuchukua mwamuzi kutoka nje ambaye hana chochote ambacho kitakuwa kinamzonga kichwani mwake anapokwenda kuchezesha mechi ya aina hiyo, mechi ya Zamalek dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo wao uzuri walishaipitisha hiyo kanuni na wakawa wanaitumia na ilikuwa inawasaidia kupata haki kwa namna fulani.
Okay.
Sasa mara hii inaonekana ni kama kuna upuuzwaji wa utekelezwaji wa hiyo kanuni. Kwa hiyo kuna waamuzi wa raia wa Egypt wameshapangwa kuchezesha hiyo mechi, lakini Al Ahly amesema hatupeleka timu uwanjani, na kama atalazimishwa sana labda atanyimwa, atakatwa alama kwa kosa la kutopeleka timu uwanjani.
Mm. Mm.
Anasema watajiondoa kabisa kwenye ligi yenyewe ya Egypt, watafute ligi nyingine ya kushiriki.
Eh. Eh, ngoma.
Ukiwa mkubwa una nafasi ya kuamua sheria ziheshimiwe, lakini ukiwa mdogo nafasi hiyo huna.
Okay.
Okay, tukiwa mkubwa una nafasi ya kuamua.
Una nafasi ya kuamua sheria ziheshimiwe.
Halo.
Tuliokubaliana yaheshimiwe.
Eh.
Kwani unadhani alichokifanya Simba Benjamin Mkapa kutoenda kwenye mechi, wewe unaamini angefanya lile tukio Kagera Sugar tungekuwa tunajadili mpaka leo?
Eh. Eh.
Kashapigwa alama hivi saizi maisha mengine yanaendelea. Lakini kwa sababu aliyefanya ni mkubwa,
Kazi nzito.
Eh.
watu wanaenda kutafakari, hapa kweli ilikuwa ni haki yake, kanuni sijui na nini na nini.
Eh.
Kwa hiyo ndio hivyo, mkubwa akiamua kanuni zinaheshimiwa.
Bana. Basi sawa Yahya, shukrani sana.
Basi heri, shukrani.
Yes, sir. Hiyo ni page namba 3.
Coming up next ni page number 4 kwenye kituo kinachofuata. Millard Ayo hapa, Frida Amani pale, na hapa ni Mjengoni Clouds FM.
Ndio.